Utofauti ni kwamba mmoja kashinda nyumbani, mwingine kashinda away. Kwa ndo kwanza wamecheza mechi moja kwenye kundi lao. Nafikiri kwa mechi moja atakutolea maelezo mengi ya kiufundi. Of course mimi kwa upande wa Simba ambao nimewaona mara nyingi sina mashaka nao na imani na kocha wao, na nataka kuona ataendelea vipi kuhandle hizi tournament kwenye hatua kama hizi. Tumeona alivyo deal na Tripoli kwenye mechi ya ugenini, kwa kiasi kikubwa alienda kutafuta sare, mpaki basi lake vizuri kwenye counter attack, akawa anatumia njia hiyo zaidi, na hata kwenye mechi hii inawezekana. Siwezi kumtolea maelezo mengi, ni kwa ajili ndo nafikiri ni mechi yake ya nne hii kwenye hii michuano na ni mechi yake ya pili ugenini kwenye hii michuano. Kwa hiyo nataka kuona atahandle vipi, lakini kwenye michuano kama hii saa nyingine walimu huwa wanaiapproach hii michezo kimkakati sana. Ukishakuwa away lazima upay respect kama alivyofanya dhidi ya Tripoli. Tabaki nyuma zaidi, talinda tukiwa karibu na goli letu, na nafikiri Simba ni miongoni mwa timu imara sana kiulinzi pindi ambapo zinaamua kulock kabisa, yani kuamua kupiga pini zile njia za kutokea mashambulizi, wanaweza kufanya vizuri sana hivyo, na mara nyingi huwa wanatumia muundo wa 442. Kwenye karatasi Simba huwa wana line up na 4231, lakini wanapoamua kudrop ile kupaki basi huwa wanafunga mianya yote kwa kuwa kwenye shape ya 442. Walinzi wanne nyuma, wale mawinga wawili wa pembeni watadrop, watakuwa karibu kabisa na mafullback wao, viungo wawili wazuiaji kama ni Okejepha na Ngoma au Okejepha na Debora Fernandez, then yule namba 10 mmoja Ahoua ataenda kuungana na mshambuliaji wa kati maybe Ateba. Kwa hiyo watakuwa wawili juu, viungo wanne, mawinga atarudi kuwa karibu na ile line ya namba 6 wawili, then nyuma anakuwa na walinzi wengine wanne. Kwa hiyo ni 442 ambayo inakuwa inafunga zile line zote za kupokea mashambulizi. Pembezoni mwa uwanja huwezi kupita kwa ajili tayari kuna mafullback wawili, alafu kuna mawinga wao tayari wameenda kuwasaidia kazi wale mafullback. Kwa hiyo idadi ya wachezaji wawili wakilock zile njia za pembeni ni idadi nzuri ya wachezaji, lakini katikati pia kupita inakuwa ni ngumu. Tayari wana namba 6 wawili ambao wapo karibu na masenta back wawili, alafu juu yao pia kuna msaada wa ile line ya kwanza ya watu wawili mbele, namba 10 na namba 9 mmoja. Kwa hiyo Simba wakiamua kupaki basi hilo, wakiamua kukaa kwenye shape hiyo ya ulinzi, kuwafungua huwa ni ngumu sana. Kilichobaki kwenye pindi ambapo wanatumia mbinu hiyo, mara ya mwisho kuwaona wanaamua kukaa kwenye shape hiyo, kitu ambacho kilikuwa kinapelea kwenye game yao ni kutumia counter attack vizuri. Wanaweza wakahimili mashambulizi wakazuia vizuri kwenye shape hiyo, lakini namna gani ambavyo wanatumia counter attack zao vizuri, ufanisi kidogo unaonekana haupo kwenye level hiyo ambayo inahitajika. Lakini pia bado wanaweza wakaboresha kwa ajili wana wachezaji ambao wenye speed, wana wachezaji ambao labda wenye nguvu. Mfano mtu kama Ateba, holding play yake ni nzuri, kwa hiyo hata mkimtupia mpira mrefu ni powerful yule, ana nguvu za kutosha na technical ni mzuri, kwa hiyo anaweza kuhold yule mpira akasubiri support ya wachezaji wenzake kwenda kusupport hiyo counter. Mfano mtu kama Kibu ana speed ya kutosha, japokuwa na Barua pia ana speed ya kutosha. Wanachotakiwa kuboresha hawa ni ufanisi wao pindi ambapo timu inaenda kuattack.